Haya, Bwana Yesu asifiwe. Salamu kwa Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kakamega, Kakamega eh? Kakamega. William Ruto eh? Musalia eh? Weta eh? Gachagua eh? Kindiki Kithure eh? Asanteni sana. Basi ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kwanza niambie ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Weta, mmetutoa kwa aibu kubwa sana Kenya hii. Sisi Waluhya kule Nairobi tunajulikana kama watu ya kupika ugali na kuwa watchmen, lakini leo ujasiri wa ndugu yangu Musalia na ujasiri wa Weta wameonyesha nchi. Leo vile tunaongea hapa, Mluhya ameheshimika Kenya hii, my friend. Pili, ndugu zangu hapa nyumbani, mimi ni mtoto wenu. Leo mnaona imedhihirika mchana mchana ya kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hataki kwenda nyumbani. Mimi nimeshangaa jana, mliona Mheshimiwa Rais, rais wa nchi anaita vijana wadogo, anateka advantage ya vijana hawajawahi ingia State House, anaenda kuimbisha vijana kwa nyumba ya heshima, nyumba ambayo inaheshimiwa na Wakenya, anaenda kuimbisha reggae vijana kwa State House. Jameni, huyu rais anahitaji maombi, hahitaji maombi? Na mimi najua ile inaogopesha rais. Sisi alituambia tutoke kwa serikali, akatutoa kwa serikali, na sisi kwa vile tunamcha Mwenyezi Mungu tukasema serikali ndio hiyo, isije ikasemekana sisi ndio tulikuwa chanzo cha Wakenya kuumia. Sisi tukamwachia serikali. Rais ameogopa. Leo vile tunaongea hapa, ameingiza Wakenya kwa umasikini, ametuliza nchi na familia yake. Sasa anaogopa sisi tukichukua serikali ataulizwa maswali. Rais, wewe sikiza my friend, mimi sikuogopi, mimi naogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Na mimi ni Muislamu, leo nikiuawa, kesho mimi nimezikwa bwana. Mimi nataka niambie Rais Uhuru Kenyatta, jana umesema ya kwamba sasa unatoka ofisini unakuja kwa kiwanja. Sisi tumekungoja. Number one, kabla ya kuja kwa kiwanja, ambia Wakenya kwa nini deni ya Kenya ilitoka trilioni 9 ikafika trilioni 11 bila approval ya Kenya, ya bunge ya Kenya. That is number one. Number two, akuja ambia Wakenya pesa ya COVID billionaires alituambia in 24 days hao watu watakuwa wameshikwa. Atuambie hiyo pesa iko wapi? Ati ndugu zetu, vile tunaongea hapa leo, rais wa nchi ya Kenya is among the top 10 richest presidents in the world. Atuambie hiyo pesa ilitoka wapi? Leo vile tunazungumza hapa, ndugu zetu, ati hata President Obama amekuwa president wa Amerika leo vile tunazungumza hapa, ati Rais Uhuru Kenyatta ni tajiri kumshinda. Jameni, si mnaona hawa watu ni matapeli? Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nikiwa hapa nyumbani, omba Mungu kabisa, kwa sababu najua wewe ni Mkatoliki. Ndugu yangu William Ruto na Musalia Mudavadi na Weta wasije wakafanya makosa kwa hii serikali tunatengeneza, wanifanye tu hata assistant minister wa internal security. Uhuru, mimi nakwambia, wacha hiyo ndugu yangu hapa, huwa nakwambia tutakuchunga. Mimi nitaishi kwa mlango wa Gatundu, pesa ya Wakenya utarudisha, my friend. Eh. Ala. Na ndio mnaona shida ya rais kwenda kuchukua mtu mwenye anaishi maisha miaka ya bonus. Mnajua miaka ya kuishi dunia hii ni miaka 70. Nyinyi mnajua Francis Atwoli ako na miaka 78. Ati leo ndio chief advisor wa Rais Uhuru Kenyatta. Si mnaona hii nchi inahitaji maombi? Na mwisho kabisa, mliona jana mama yangu.
Kilobi akisema ati anaomba mimi niwachane na yeye kwa mambo ya siasa. Mimi nataka niambie Mary Kilobi nikiwa hapa nyumbani, inafaa jue wakati Atwoli anaita Mama Rachel majina, mama wa taifa ule sisi tunaheshimu, mama ambaye hachokozi mtu yeyote, mama ambaye anajua kusema tu Bwana Yesu asifiwe, inafaa jua anachokoza wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niambie Mary Kilobi, sikiza mahali huko, wewe unanijua vizuri mimi Atwoli kwa sababu unajua. Masikia? Kilobi ananijua zaidi kushinda Atwoli kwa sababu yeye alikuwa kifagio yangu kabla aende kwa Atwoli. Tuendelee tusiendelee? Atwoli anakuheshimu usikuheshimu? Usipoheshimu na sisi pia tutakosea heshima. Mwisho kabisa, nataka niambie Uhuru Kenyatta, the 35th President of the Republic of the United States, John F. Kennedy, he once said, "Forgive your enemies, but never forget their names." Mr. Uhuru Kenyatta, I want to tell you when I'm at home here, we shall forgive you, but Kenyans will never forget your name, Uhuru Kenyatta. Asanteni sana, Mungu awabariki na mimi.
Haya, huyu Rashid ni kama amevuta kitu mahali, si ndio? Ninyi watu wa Malebo mnauza ndukuli hapa, si ndio? Hiyo kitu amevuta, mimi sitaivuta baba. Haya, Mheshimiwa Johana Ng'eno aongee.
Asante. Harambee!